Naam, nimeweza kusogezea hili somo ili iwe funzo kwa wewe ambaye upo katika ndoa au upo katika mahusiano. Hii video hususan inawahusu wanaume. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna umuhimu au kuna mbinu ya kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kuingiza uume katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna njia tano za kuingiza uume katika uke wa mwanamke wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua kwamba hizi njia ni muhimu sana kuzitumia wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, na hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na pia wewe mwanaume uweze kupata raha zaidi. Jambo la kwanza au njia ya kwanza ni kuingiza uume huku unasugua kisimi. Hii ni njia mojawapo ambayo huwa inamfanya mwanamke kuweza kupata raha zaidi, na pia ni njia mojawapo ambayo inafanya mwanamke kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Namba mbili, kuingiza uume huku unasugua mashavu ya uke. Ni njia mojawapo ambayo huwa inafanya mwanamke pamoja na mwanaume kuweza kunogewa zaidi katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna umuhimu sana kufanya hivyo. Na namba tatu, kukuna G-spot. Wakati unapokuwa unaingiza uume, hakikisha unakuwa unasugua G-spot. Kwa hiyo hali hii itamfanya mwanamke na wewe pia mwanaume uweze kupagawa zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na namba nne, kuingiza uume ndani zaidi, yani kuzamisha uume wote. Hii ni njia mojawapo ambayo huwa inafanya mwanamke yoyote kupata raha zaidi na wewe pia mwanaume kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba ni njia muhimu sana kuweza kuifanya ili uweze kupata raha na pia ikafanya uweze kumkojoa kwa haraka zaidi pamoja na mwanamke kukojoa kwa haraka zaidi. Na pia njia nyingine ya mwisho, kuingiza kitu cha uume au nusu ya uume. Hii ni njia mojawapo ambayo ni nzuri sana wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, na huwa inamfanya mwanamke pamoja na mwanaume kuweza kusisimka zaidi. Usipitwe na hii, pata video za kutambua na ushauri kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo ni vyema zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia mafunzo pamoja na ushauri zaidi pamoja na video ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Karibu.